Yes, hello guys. It's another good time. Na tumeingia kazi. Tuko kwa street. Tulisema hii kazi lazima tuipige. Na leo guys, nimekuwa kutafuta kama naweza ona couples huku. Naona kuna ndani kidogo. Na shida kwa watu hajatokea job. Lakini lazima tupate tu. Hakuna kufa moyo. Lakini in the meantime nikitafuta couples, kuna madam amenipigia simu. Madam fulani hapo na akaniambia ni fan wetu. Niambia ni fan wa Franco Cyrus. Nikamwambia tu ni sawa. Amenipigia simu alafu akanipea location ya ile mtaa ako. Na akanitumia location nikaifuata hadi amenifikisha hapa. So guys, sasa nafikiri naweza mpigia. But before nimpigie simu guys, mwenye tunaenda kuomba kila siku. Ingia hapa kwa channel, manze subscribe. Sasa naona Mungu ametusaidia, sasa tumefika 5K subscribers. Naomba tu support yenu guys, tufike hata kama ni 10K subscribers. Na nitashukuru sana na Mungu atawabariki. So guys, niwaambia tu kama uko na rafiki yako, kama uko na kuzo, kama uko na relative mwenye ata subscribe kwa Franco Cyrus, mwambie ingie pale na subscribe na Mungu atawabariki. So director wangu Mr. Kinuthia, pia tupigie madam simu ndio tuweze kujua kama ile location ametupea ndio kwenye tuko ama pengine tumepotea njia. So ndio napigia madam simu hapa ndio tuweze kusikia kama ni hizi area. Ndio hapa nimepata kuna njia hii, kuna hii.
Hello.
Hello madam.
Yes, Franco sasa.
Poa sana.
Aha.
Uko aje?
Niko fiti.
Ulikuwa umenitumia location?
Eh, umefika kwa hiyo location?
Eh, nimefika kwenye nasema ni kama nimefika mwisho.
Uko wapi exactly?
Niko mahali kuna ghorofa fulani hapa. Kuna matanki matanki.
Ghorofa.
Eh.
Ukiangalia hivi mbele unaona shedi ya pikipiki?
Oh, shedia by the way hata nimeipita pale. Kumbe hata nishapita.
Ushapita, wacha nikuje na kuona hata nimekuona.
Okay, sawa sawa, niko tu hapa hapa.
Sawa, wacha nikuje.
Ah, asante. So guys, umesikia madam kama hatuko mbali sana kwenye yako. Na tungeomba akuje ndio tuweze kuongea mawili matatu. Juu tulisema kwa hii street lazima tusaidiane. Lazima tusaidiane. Haya, madam, kumbe hata ni wewe.
Yeah, hata ni mimi huyu. I hope sijakuweka sana.
Haujaniweka sana. Uko aje?
Uko aje? Poa sana.
Niko poa.
Eh, niko fiti. Franco ni aje?
Niko poa, niko poa mama.
Pia mimi niko poa.
Aha.
Franco, mimi ni fan wako.
Okay.
Maybe hunijui but nilipata namba yako mahali ulikuwa umeweka kwa bio.
Aha.
Nikaona videos zako, nimeona venye umekuwa ukisaidia watu huku nje.
Kweli kweli.
Na sasa mimi naitwa Ivy by the way. Mimi naitwa Ivy.
Unaitwa? Ivy. Tena usaidie nikuweke haka.
Naitwa Ivy. Niweke yake.
Niweze kusikizana vizuri.
Eh, mimi naitwa Ivy.
Aiki. Unasema Ivy. Aha.
Naitwa Ivy.
Eh, unakaa bishti yetu natango Aiki.
Na
Hii majina kama zinafuatana. Aha.
oh, zinafuatana.
Eh, zinafanana kidogo.
Okay.
Aha.
So nimekuwa nikiona videos zako na nikaamua hebu itengeneze.
Eh, hizi haijakaa vizuri. Sijui kama utateremsha hapa chini. Ndio ikae vizuri, zichukue sauti vizuri.
Okay.
Hapo iko sawa sasa.
Iko sawa.
Aha.
So nimekufollow sana na nimeona kenye umekuwa ukifanyia watu.
Nashukuru.
Okay, Franco, mimi niko na bwana na niko na katoto kamoja.
Aha. Aha. Okay.
Na mimi nimefanya business management shule na bwanangu alifanya mechanical engineering.
Mhm. Mhm. Okay.
Na sasa kibahati mzuri mimi Mungu alini bless na nikapata job.
Aha. Mhm. Okay.
So kazi yenye nafanya mimi ni assistant manager na imekuwa na mabranches mingi.
Aha.
Sasa kama saizi nimetoka Isiolo, lakini sasa hata kenye imenileta hapa issue ni bwanangu.
Mhm. Mhm. Mbona amefanya nini tena sister?
Nakuanga na katoto kamoja na nika disabled, na sasa nimekuwa away for like 10 months, na hiyo time kuna vitu zimekuwa zikihappen na naona vitu haziko right.
Wa pole. Mhm. Mhm. Mhm.
Kama kuna times napigia bwanangu achukui simu, akipata missed call hata hawezi piga tena.
Okay. Mhm.
Napiga simu shule kwenye mtoto wangu anasomeanga, juu hata nimempeleka mpaka matherapy, walimu hawanichukulii simu.
Mhm.
Yani sielewi nini imekuwa ikihappen for those past 10 months.
Mhm.
Sijui nini imekuwa ikihappen.
Mhm. Okay.
But sasa nikaamua wacha nikuje huku kwa sababu kuna rumors tena zingine zilinifikia.
Aha. Mhm.
Of course nakuanga na namba za maneiba huku, namba za makiateka, lazima tu nikuwe nazo.
Mhm. Mm.
But sasa rumors zimenifikia, nasikia bwanangu huku amekuwa akimisbehave.
Mhm.
Mara oh, kesho anakuja na wasichana, mara sijui tena ni sherehe.
Mhm. Mhm.
Like amekuwa tu huku huku. Tena nimekuwa pia nikisikia mtoto wangu kuna it's been Months since aonekane huku.
Mhm.
So imekuwa a very long time. Sasa nimekuwa worried. Hata saizi nimepata tu aka ka chance nikasema acha nikuje ni solve family issue juu nimeona sasa nisipo hapa nisipo act kitakuwa mbaya.
Okay.
Na sasa unaona sipati information ya mtoto wangu, bwanangu sijui nini anafanya. Sasa mimi hata sielewi.
So bwanako hashiki simu ukimpigia?
Ashiki simu nikimpigia, sielewi nini inaendelea aki.
Ni bwana yako umesema umekuwa kazi for like 10 months.
Nimekuwa kazi for the past 10 months na huko Isiolo.
That's almost an year. Umesema unafanya kazi gani, sister?
Mimi nafanya assistant manager na huko hivyo kwa branch yetu.
Aha.
Sasa bwanangu ndo anakuanga huku, yeye ndo anakaanga na mtoto. Nilipata hiyo chance nikasema, tukaongea, tukaagree, siwezi achilia juu ni job na ni mbali ninaleta do poa. Na sasa juu bwanangu hajabahatika, sasa hiyo time nimekuwa huko nimekuwa nikimtumia do, hata nikamfungulia biashara yake.
Aha.
Na sasa juu ya kubahatika kupata kazi ya hiyo ya mechanical, nikaamua nimfungulie ka biashara.
Oh, bado amesomea hiyo kazi, mechanical engineering.
Amesomea mechanical engineering.
Aha.
Sasa yeye hakupata job anywhere. So mimi nikaona tu acha ajiajiri, nikamfungulia job ya electronics. Sasa nauzanga hizo ma bluetooth, hizo maufa. So hiyo ndo kazi anakuanga nayo. So unaona hiyo time yako sawa, nimeweka vizuri na mtoto. Wako na mtoto kwa nyumba nimemwachia. Mtoto anafaa apelekwe shule time fulani na najua hiyo ni kitu maybe amekuwa akifanya for some time, lakini sasa hiyo time yenye nilianza kukuwa nako ka hunch kitu imekuwa wrong, ndo sasa niliamua acha tu nikuje huku nijue shida ni gani.
Na sasa huyu mtoi wenu ako how old?
Huyu mtoi wetu ako 6 years old na nika disabled.
6 years old. Aha.
So unajua ni mtoto lazima achungwe vizuri, aangaliwe vizuri.
Kuna mtu karibu kila saa.
Akuwe na mtu karibu kila wakati.
Okay. We. So bwana yako ni kama amekuwa akikucheat. Juu umesema kuna rumors sijui.
Ni kama kuna rumors zimenifikia, ma calls zimenifikia, sijui mara ako wapi, mara ni ma music. Unajua hata watu walikuwa wanashangaa, mtu ako na mtoto kwa hiyo nyumba anaweza kuwa akicheza mavitu kama hizo kweli. Masherehe ndio hizo bado zinaekanga kwa nyumba, hata saa zingine caretaker anakujanga kumnukia juu amesumbua watu sana kwa hiyo ploti. Na hata anashangaa kwani shida ni gani? Ni nini inaendelea?
Okay. So bwana yako kuna venye kuna pesa unampeanga?
Kuna pesa na mtu sinakwambia lazima nimtumie pesa kila wakati.
Aha.
After every month pesa ya hiyo nyumba nailipanga hata 2 months later, like lazima nimpange vizuri.
In advance.
Advance lazima nimpange juu najua kuna mtoto wanakaa na mtoto wangu huko, siwezi taka ku mess things up. Na nimekuwa nikifanya hivyo kila time, hakuna siku ashai complain. Akapiga simu akaitisha, aitishangi, ni mimi natumanga tu.
Okay. We. Na sasa ndio tutafute sisi tunataka sasa tukusaidia aje?
Sasa mimi nimekuwa nikikuwatch na unasaidianga sana watu. So mi naona tukienda na wewe kwa nyumba yangu, unajua saizi ajui nakuja, hata ajui niko area.
Yeah, hujamwambia unakuja?
So unaona hata niko na mabag.
Eh.
Sijamwambia nakuja, hajui.
Hujafika mpaka home?
Sijafika hata home. Si tumepangana na wewe ndo nikasema hata sitafika home.
Aya.
Juu ulikuwa umeniambia utakuja hii masaa, mimi nikatoka huko kwenye nilikuwa hii masaa ndo tupatane tu hapa.
Okay.
Mahali penye tutachelewana ndo tupatane the right time, masaa ya mchana ndo vizuri. So mimi nataka tuende na wewe home, hajui ninakuja. So tukiwa na wewe hapo tutaingia nikuwe na unajua sasa wewe utakam kuna record na pia uangalie venye hii issue inakaa. Nikiingia nikiwa peke yangu hii issue inaweza escalate na maybe hata anaweza nifanyia mavitu huko, sijui hata kuna nani kwa hiyo nyumba, hata siwezi guess. But mi najua ukiwa tutasaidiana. Juu at least ukiwa hapo nitakuwa safe.
Na pia hata ile ni tunarekodiwa pale ni evidence.
Ni evidence.
In case of anything utakuwa sasa.
In case of anything tuko na hiyo evidence hapo. Alafu najua bado si safe mi kwenda peke yangu. Na nakwambia imekuwa long before tuongee. Achukuangi hata simu. So hata siwezi jua saizi anaendelea aje. Siwezi predict.
Na sasa so umesema umekuja tu leo leo.
Nimekuja tu sahi sahi.
Eh.
Gari yenye nimepanda nilikuwa najua nitafika hii masaa. Na pia wewe tulikuwa tumeongea.
Aha.
So nilikuwa najua tutapatana hii masaa ndo tuende tu hii masaa hivi venye tuko.
Kesi yako ni different. Juu unasikia wengine wanasema nimekuja kuangalia bwana yangu.
Nikampata akiwa sijui na mi nimekuja tu sasa.
Nimekuja kujui kumsurprise. So nimekuja kumsurprise wewe.
Nimekuja kumsurprise. Hajui niko.
Eh.
Anajua bado niko huko tu kazi. Anajua tu bado. So kama kuna mavitu bado anafanya, tutampata tu akizifanya.
Lakini haja yako sana si kumsurprise kama kujua mtoto wako ako aje. Mbona kushikii simu?
Bado nataka tu kujua historia ya mtoto. Juu unaona nasikia hata shule nakwambia nimepiga simu, hawanishughulikii.
Hadi shule achukui simu yako.
Shule napiga simu naambiwa kidogo tu madam tunakushughulikia, unataka kuongea na nani?
Aha.
Mtu anaenda hivyo. Sipati any information ya mtoto wangu. So sijui nini imekuwa ikiendelea huku.
Na hata huyo neighbor mwenye alikuwa ananiambia ameona bwanangu akimisbehave.
Inaweza kuwa unaendaje?
Sasa kuna time ameniambia ni kama hata amekaa bila kuona huyo mtoto. Unajua lazima mtoto saa zingine pia atolewe nje, atembezwe tembezwe. Sasa hata siku hizi hawamuonangi.
Wataka jua.
Sasa hata nimekuwa worried. Nakwambia I was forced kutoka kwa hii job. Juu sasa venye vitu zimesonga saa hizi, ni kubaya. Nataka kujua nini inaendelea, mtoto wangu ako wapi, anafanya nini, nini imekuwa ikihappen. Kama ni kunicheat ananicheat na kina nani, nini imekuwa ikiendelea huko.
We. Sasa kuna wapi tukua hapa?
Kwangu ni hapa tu, si mbali, ni hapa tu, tunaenda tu hivi straight, ni hapa tu karibu, kuna ghorofa tu iko hapa.
Eh. Oh.
Ni hapa tu, si mbali.
Sawa sawa. Sijui kama utaenda hivyo.
Eh, ehe.
Lakini area kuna insecurities.
Ah, huku kuko sawa. Unaona venye kumetulia? Huku kuko tu sawa, huku kuko sawa kabisa.
Ndio kuna kuwa kuwa huko hakujakuwa sana.
Ehe.
Ndio kuna kuwa kuwa tu sawa.
Mhm.
Hii, unajua mimi nimeogopa hizi maneno juu unaenda kwa nyumba ya mtu unapata vitu zingine hapo zenye huku nafikiri unazipata.
Ehe. Eh.
Lakini bwana yako si ati mtu wa fujo.
Ah, ah, si mtu wa fujo. Eh.
Utamuapproach sasa story ya mtoi.
Sasa hiyo story ya mtu hata ndio imeniforce nikuje na huku.
Juu kama hapa juu hata nimeshindwa kama ni basi nakwambia imekaa like one month hajaona mtoto.
Hawajaona mtoto.
Shule nayo, shule baadhi zilifungwa.
Shule nayo hainishughulikii. Saizi shule zimefungwa.
Zilifungwa shule. Na before wafunge alikuwa anapiga simu alikuwa anashika.
Nilikuwa napiga simu shule, naambiwa ngoja nikupeleke kwa management, ngoja sijui nipatie secretary, nipatie mwalimu mwenye sijui mwalimu mwenye unaongeanga naye hayuko. Cases tu tofauti tofauti kila time tu. So nikipata tu ako ka chance napiga simu sisaidiki. Naona pia huko kazi niko busy sana. So the only little chance yenye napata ni ya kupigia nijue familia yangu inaendeleaje.
Umeshikana kule.
Lakini sasa kama bwanangu ni mwenye nampigia hachukui simu, hayuko. Shule ni napiga kitu yenye ni ya maana sana, mtoto wangu sisaidiki. Lazima tu ningeomba leave kwa akinikuje juu sasa hii imekuwa mbaya.
We, juu hata huwezi kuwa na amani.
Eh, kumekuwa eh.
Na wazazi wa bwana, oh, okay.
Mhm.
Wazazi wako ama wazazi wake.
Eh.
Mtoto huwa anatembea, mnamtembeza wapi sana sana? Ni kwenu ama ni kwao?
Mtoto sana sana kwetu, juu yeye wazazi wake hatuyuko close sana. Sana sana kwetu.
Na ukipigia mam simu pale nyumbani anasema aje? Pigi mtoto ako huko.
Aja hata amekuwa akinipigia akiniuliza kwani mtoto unamleta lini? Sasa mimi nikamwambia mimi niko busy sana, lakini bwanangu si anamwangalia, si anamshughulikia, shule si anaenda, anatreatiwa poa, anatakiwa care of vizuri.
Aha.
So sijai kuwa na worry, na pia yeye I think ako tu sawa. So worry yake tu inakuanga tunamtembelelea lini. So hiyo ndio inakuanga tu issue.
Aha. Na hapa town kwenye bwanako anakaa, isipokuwa wewe na yeye, maybe kuna relative mwingine mnakaa huku na wao, maybe sister yako, maybe sister yake.
Mhm. Mhm. Aha. Eh, huku hakuna relative wetu, wote wako mbali.
Ako mbali.
Eh.
So ati kuna venye ataweza kuwa chukua mtoto amepeleka kwa relative yake.
Ati alimpeleka kwa auntie. Hata sasa hiyo ndio kitu imekuwa ikinishtua. Kama mtoto wako hayuko huku na hayuko home, ako wapi? Sasa hiyo ndio imeni force nikatoka huko kwenye nilikuwa juu sasa hii imekuwa mbaya.
Hapo kuna swali. Yeah. Leo nakaa kuwa tricky.
Naona sasa Franco, ni tricky sana.
Juu mtoi sasa achukui simu aje, baba mtoto.
Baba mtoto achukui simu.
Hey.
Sasa siku hizi nimesikia hata ameanza kulewa, ameanza hata kuvuta bangi. Mimi hata sikumwacha hivyo.
Aya. Eh.
Aki amechange sana. The past 10 months, mimi sijui nini amekuwa akipewa, sijui nini imekuwa ikihappen aki.
Kwani ako na stress ama depression?
Mimi si depression sasa ya nini? Na nyumba nalipa hata advance, nalipa nyumba. Kazi nimemfungulia, pesa namtumianga ya maintenance ya kuangalia mtoto. Hakuna stress anaweza sema ako nayo. Sasa mimi sijui issue ni gani sasa hii.
Na kuna msichana wa kazi ama tu ni anaangalia mtoto?
Ni yeye tu na mtoto.
Oh, mtoto ni wa kijana? Ni kaboy.
Katoto ni kaboy.
Oh.
So hiyo haiwezi struggle.
As struggle kweli.
Eh.
So me I think juu mimi niambia tu mafans wangu, mimi nita kazi ama ni wapi ama ni wapi.
Mhm. Aha.
Lazima nifike hapo.
Eh.
Ngoja tusaidiane.
Eh.
Ndio maana tuko na ile channel, hii channel ni ya kusaidiana.
Aha. Eh.
Kama ukiwa fan wetu, si tuna watch wewe tunasaidia watu.
Mhm. Nimekuwa nikiwatch. Ndio maana hadi nimekutafuta.
So mimi naambianga mafans wangu, hata kuwa kuna goli nakaa aje, mimi lazima nifike hapo, jaribu kusaidia.
Mhm. Mhm.
Juu as long as sifanyi kitu mbaya, sasa nasaidia.
Eh, manze. Mhm. Eh.
Mimi sioni ikiwa na ubaya.
Aha.
So utaenda mpaka pale kwa nyumba yako, ukituelekeza juu hata mimi sijui ni wapi.
Mhm. Eh, obvious, nitawaelekeza tu eh.
Tuelekeze, tujue kama bwana yako mtoto alipeleka wapi.
Mtoto alipeleka wapi na nini amekuwa akifanya.
Eh, yes.
Eh.
Juu hiyo si fair.
Hiyo si fair kabisa.
Juu sasa umeona umetoka all the way from Isiolo.
Isiolo ndio nifike huku.
Ndio ufike huku. Eh.
Nafikiria nimekuwa nikipitia stress inakaaje aki.
Na tena mistake yenye iko hapa achukuliwi simu.
Sichukuliwi simu.
Hiyo ndio mistake yenye nakufanya kubwa.
Na kuna mtu mwenye naweza mpigia nimuulize ako unamuona? Ako wapi? Simu ya mwisho yenye nilipata ili nishtue yenye hadi kaniforce huku ni neighbor. Akiniambia huku venye amesumbuliwa huku mara kelele, ako huku. Si ati ako mahali, ako huku.
Soko tu within.
Ako tu within. Lakini ni mimi tu sijui kama ni kuniignore ama ni nini imekuwa ikihappen.
Okay.
Anichukulii simu.
Ah, basi. Kama ni hivyo basi twende.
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 Twende tu tukijuanga ni aje.
We. Haki kumekuwa kubaya.
Okay, hope tu nitasaidika. Mimi saizi nataka tu kujua mtoto wangu ako aje na ako wapi. Anakula, ako sawa. Hiyo ndo issue sasa, main issue hapa.
Sasa hapo uzuri nasi lazima tusaidiane sister. Juu kama as long as unajua mtoto uliachia bwana yako, uko sure ulimwachia na uko sure umekuwa tukimsupport kwa njia zote zile. Juu na tunasemanga niko na msupport lakini huna evidence.
Lakini sina evidence. Mimi niko na evidence.
So kama ni pesa uko unatumia simu.
Natuma, si ndio hii simu hapa, hata naweza kuonyesha messages za venye nimekuwa nikilipa nyumba. Venye tu Nyumba ni mimi nalipanga.
So nyumba ndio ulipanga wewe nyumba.
Sinakwambia hata naweza lipa nyumba miezi 2 before. Ikaange tu ndo asiwahi sumbuliwa ati oh sijui nyumba kuja bishiwe nini. Lazima nimtumie pesa ya maintenance. Pesa ya unajua lazima huyo mtoto aangaliwe vizuri. So lazima angaliwe, lazima achukuliwe madawa, diet hivyo hivyo.
Diet nini.
So lazima nimpange vizuri kila mwezi. Pia yeye pesa yake yeye mwenyewe ya kujimaintain. Juu unajua pia naye lazima kae vizuri. Kazi pia. In case anataka stock, hakuna haja ya kupiga simu.
Na sasa hii Hii kazi ilikuwa anasomea kazi yake.
So nilikuwa nikimpanga.
Hajui tena kutafuta kazi ama alishafika yeye?
Sasa unajua job tulimaliza hivi immediately, mimi nikapata job.
Oh, after shule.
So, Na sasa juu sana nilienda job na pesa ikaanza kuingia. Sasa bado imekuwa 2 months na hajapata job, hakuna haja ya kukaa home. Najua hata akiwa na hiyo job, akizapata job ya kazi yenye amesomea, anaweza andika mtu hapo na yeye aendange kazi yake. Bado tuko tuna profit double double, unaona? Lakini sasa nilimfungulia hiyo job. So yako tu sawa.
Ya upkeep yake.
Sasa hiyo pesa hata ni kama tu ni yake tu yote. Kama namtumia pesa ya kujimaintain yeye mwenyewe, kama namtumia pesa ya kuweka stock ya hiyo job, Namlipia mpaka rent.
Namlipia mpaka rent.
Yeye hata hakuna kitu anaitishanga. Haitishangi yani.
Kuna mwenye na bahati. Sasa na shida kama naweza pata msichana kama wewe mdogo hivyo, unaweka mwanaume vizuri hivyo.
Anapata tu ka chance kadogo ameanza tu kumisbehave. Sasa hapo ndo nashangaa kwani shida ni gani sasa?
Na watu wananga shukrani. Na sasa mtoto unaona ulimconvince akae na mtoto ama alikubali pia?
Alikubali, si ni mtoto wetu. Si ni mtoto wetu.
Si ati ulimforce ama ni nini?
Ni bwanangu, ni mtoto wetu. So si ati nilimforce or anything. Ni mtoto wetu. So ni ya mimi nitakuwa nakaa naye, na hata akaniambia nisishinde nikiandika msichana wa kazi. Hakuna haja. Na hata akaniambia nisishinde ati nikimpeleka boarding huko hata mistreat, hata mimi siwezi tamani kitu kama hiyo. Aliniambia juu wewe bibi unaenda Isiolo, wewe enda, wewe enda tu tafute do. Wewe tu mtoto ni mimi nitamwangalia. Mtoto si ni wetu. So me I was sure mtoto ni wetu, yeye ni babake.
Na ako safe kwenye
So, ako safe kwenye yako, ako na babake. Lakini sasa ukikaa hivi ujui mtoto wako wapi? Unaambiwa tu hivi na maniba ati mtoto hayuko, mtoto siku hizi haonekani hata akiota jua. Hauta worry hapo haki.
Yeah, hapo hapo huwezi kia fiti. Yote ukiwa pale kazini utakuwa na ile tu freedom yako kufanya kazi vizuri.
Hauna peace of mind.
Yes.
Mimi hata watu walianza kunotice ni kama nimeanza kuchange, si concentrate kwa kazi. Nikaenda nikaongea na boss nikamwambia mimi kuna issue home. Mimi naomba tu ka time kidogo niende ni sort it out and then nitarudi. Wakanipatia tu wako ka chance. So nikasema wacha tu nikuje niangalie venye kuko.
So ulichukua kama kalifu ka siku ngapi?
Nilichukua hata kama ni kama miezi 2 hivi, nipange pange vitu hivi.
Oh, kwanza
Alafu juu hata sijaipata hiyo break. So waliona by the way, wacha wanipatie hiyo chance. Unaona imekuwa 10 months.
Na ni long.
10 months ni mob sana.
So umesema ni mbali tukiwa hapa?
Si mbali. Twende tu hivi, si mbali.
Oh, si mbali. Director, acha tuangalie vile tutasaidia mrembo wetu huyu. Kama ni fan, lazima jaribu kusaidiana.
Manzi. Umeona venye umefanyia watu wengine. So I'm sure pia mimi nitasaidika.
Hata juzi kuna kesi nyingine kama sijui ilikuwa ya polisi. Polisi naye ilikuwa inaendelea tu hivyo. Ni madam. Ni polisi. Bwana yake ni mwalimu. So madam, kuna kazi ya polisi venye kwa anatuma tumwa, sijui ilikuwa imetumwa, sijui ni ilikuwa sijui alisema Mandera. Kazi iko like 2 years. Kwa amepostiwa huko. So venye alirudi, alikuwa tunakuja kuangalia bwana yake venye anaendelea.
Okay.
Iko aje, iko aje. Kuja kapata mwanaume na yeye alichukua tu demu mwingine akaoa.
Wa?
Kwa nyumba akapo kwa ishi naye kwa nyumba.
Kai.
We. Kashida kwani hizi kesi zimekuwa zinakaa aje maana?
Hii sasa kama huyo wangu shwali, ni nini apati? Hajaipiga simu kuitisha. Ni nini apati shwali?
Sasa hata shida yenye iko hapa akuchukulii simu.
Anichukulii simu.
Hapo kuna kitu inaonekana hapo.
Sijui issue ni gani. So hapo kuna kakitu, there's something there, there's something going on.
Hiyo si kitu ya kawaida.
Eh.
We. Sawa sawa.
Na hata si fair.
Si
Juu hata nilimwambia si nipeleke mtoto home akae na mamangu, na mamangu alikuwa willing sana. Unasikia hata amekuwa akinisumbua akiniambia anataka kuona mtoto, anataka kumuona. Yeye akaniambia hakuna haja, si ni mimi babake. Acha mimi babake nikae na yeye. So mi nashangaa issue ni gani?
Yafanyi vizuri.
Kama sasa kama ni mtoto ataki kutake care, si angeniambia tu nijue venye nitajipanga. Juu obviously ningejua tu venye nitajipanga, ningempeleka home ama hata nimpeleke mahali najua atakuwa safe, mahali ataangaliwa vizuri.
Kweli.
Sasa kama imekuwa tu sometimes sijui mtoto wangu ako wapi, ai, hapo utakosa kuworry yake.
Lazima ukuwe na nini?
Lazima Ni worry.